Kutokana na kuwepo kwa changamoto ya upatikanaji wa pembejeo pamoja na bei kuwa kubwa, wakulima wa zao la kahawa wilaya Mbinga mkoani Ruvuma wamekubali kukatwa kiasi cha shilingi 100 kwa kila kilo ya kahawa ili waweze kutatua changamoto hiyo, ambapo wakulima wameanzisha mfuko wa pembejeo utakaowasaidia kuagiza pembejeo kwa wakati na kwa bei nafuu.
Na afadhali wenzetu wanatuambia tunataka tupate shilingi 100. Kuna wengine hawasemi. Kuna wengine wanakuja kusema na kuwaita kuwaambia mimi nataka hata shilingi 100. Hawasemi. Sasa hawa lazima tuwape hongera kwamba mmetuambia tunataka mfuko wetu tuanzie na shilingi 100 ili tutule mfuko wetu, tutaagiza moja kwa moja mbolea ili isipokuwa usimamizi uwe mkali.
Msimu ulioishia tumepewa mikopo benki mwezi wa 3 ya pembejeo kupeleka mashambani. Endapo tukaungana na hao wenzetu, ina maana mwezi wa 12 tutakuwa mbolea tumeshagawa kwa wakulima wetu. Alafu na hao wenzetu mbolea wataanza kuagiza mwezi wa 9 zitakuwa zipo.
Mimi naomba choni, nipo chini ya miguu yenu, tukubali hii bajeti iidhinishwe, sababu elfu shilingi 30 tu ambazo tuliidhinisha, mimi muone kabisa mafanikio yake yanafanyika kwenye kazi. Watu wameshaidhi hela zinazofanya kazi. Sasa tusiwaamini katika swala dogo ile shilingi 100 ili tuletewe pembejeo. Na pembejeo sio mbolea tu, pamoja na viuatilifu.
Akitolea ufafanuzi wa kuanzisha mfuko wa pembejeo kwa wakulima kukatwa kiasi cha shilingi 100 kwa kila kilo wa kahawa, Enrique Ndimbo ambaye ni kaimu meneja chama kikuu cha ushirika MIFAKU amesema kwa miaka 3 wakulima wamekuwa wakipata shida ya upatikanaji wa pembejeo, hivyo ameamua kuja na wazo hilo ambalo litawasaidia kuondokana na changamoto hiyo.
Sisi kupitia hii changamoto ya pembejeo tuliona ni bora tuwe na mfuko wa pembejeo ambao unaweza kutufanya sisi wakulima tujitegemee zaidi badala ya kuwa ombaomba, kwa sababu wakulima tumekuwa ombaomba kwa kipindi kirefu na matokeo yake inaonekana mafanikio ni madogo sana. Manake tuna mashamba yetu ya kahawa ambayo tunapokosa kuwa na mfuko wa pembejeo, kuna wajanja wajanja ambao wanakuwa na fedha wanapita kuchukua mazao yetu, na matokeo yake sisi kwenye mashamba yetu tunakosa kuwa na pembejeo za kutosha kwa ajili ya mashamba. Matokeo yake ni kwamba wakulima huwa wanaenda tena kwa wale wajanja kwenda kuomba pembejeo ili wapate kwa gharama ya juu.
Aziza Mangosongo, mkuu wa wilaya Mbinga, amesema kumekuwa na changamoto kubwa ya uchu wa madaraka kwenye vyama vya ushirika, hali inayosababisha ushirika kushindwa kusonga mbele.
Ni changamoto ambazo AMCOS nakutana nazo. Na jana nilikuwa na barua kutoka chama fulani, chama X. Kuna watu wameandika barua pale, wameelezea kweli kweli, hii AMCOS yetu DC ina shida, viongozi wamekaa muda mrefu, hii AMCOS si, lakini yani wanazunguka tu kwenye ile maelezo yao. Chini kwenye barua hawajaweka jina wala nini, kaandika tu wakereketwa.
Asante kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.